Showtime. New chapter.
Msikilizaji, karibu sana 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 kwenye YouTube channel ya Showtime Updates ambayo siku zote inakudondoshea interviews exclusive pamoja na habari za hapa na pale za mastaa wote ambao unawapenda ama ambao una feel na kutaka kujua wanaendeleaje na kitu gani kipya kutoka kwao. Mimi naitwa Renato Skiluvia, ndio host wako wa Showtime Updates kwenye YouTube, na leo nakuja na story kuhusiana na kifo cha ghafla na cha kusikitisha sana cha jamaa anaitwa LaShawn Daniels. Kama humfahamu LaShawn Daniels, ni mmoja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakiandika nyimbo nyingi sana za mastaa wengi na nyimbo ambazo zimehit ile mbaya. Ameshapata nafasi ya kumwandikia Beyonce Knowles, ameshapata nafasi ya kumwandikia Michael Jackson, lakini pia ameshapata nafasi ya kumwandikia Whitney Houston. Amefariki jana, ilikuwa ni Jumatano Septemba 4 mwaka 2019, na of course amefariki akiwa na umri wa miaka 41. Tunatangaza kifo cha mpendwa wetu anaitwa LaShawn Daniels ambaye amekuwa mume, amekuwa baba, amekuwa memba wa familia, lakini pia amekuwa rafiki katika ajali iliyotokea South Carolina siku ya leo Jumatano. Hii ni statement ya mke wake anaitwa April Daniels ambayo ameitoa Jumatano ya jana, na amemzungumzia mume wake na kusema kwamba LaShawn Daniels amekuwa ni mwanaume wa kufanya zaidi ya kile ambacho kimetegemewa, na of course alikuwa ni mmoja kati ya nguzo kubwa zaidi kwa familia yao. Nani anamfahamu LaShawn Daniels? Na kujuza sasa hivi. Huyu ni mwandishi wa rekodi nyingi. LaShawn Daniels alipata Grammy Award for the Best R&B Song mwaka 2001 baada ya kuandikia Destiny's Child rekodi yao ambayo ilihit sana miaka hiyo inaitwa Say My Name. Lakini pia alipata nafasi pia ya kuwa nominated kwenye Grammy mwaka 2004 baada ya kumwandikia Tamar Braxton, ni dada yake na Toni Braxton, rekodi inaitwa Love and War. Jamii ya muziki nchini Marekani sasa hivi imekuwa ikiomboleza kifo cha LaShawn Daniels ambaye pia alipata nafasi ya kuandika rekodi ambayo ilifanya vizuri sana ya Michael Jackson aka The Wacko Jacko, Rock My World, lakini pia alipata nafasi ya kuandika rekodi ambayo ilihit sana mwaka 1998 ya Brandy Norwood pamoja na Monica Arnold, The Boy Is Mine, lakini pia alipata nafasi ya kumwandikia Janet Jackson, Jennifer Lopez, Lady Gaga, Brandy, baadhi ya nyimbo zingine, Ray J, Monica, Spice Girls, Toni Braxton pamoja na Tanasha Bedingfield. Wanamuziki wengi wameposti kwenye akaunti zao za Twitter pamoja na Instagram wakionesha kusherehekea maisha ya LaShawn Daniels, akiwepo mwimbaji maarufu zaidi wa muziki wa Injili nchini Marekani anaitwa Kirk Franklin, ambaye ameandika kwamba wiki iliyopita tu walikuwa pamoja na LaShawn na walisimama pamoja, walipata nafasi ya kupeana mikono pamoja na kupiga stori za hapa na pale. Ari Lennox pia amepata nafasi ya kumzungumzia Daniels na kusema na kushukuru kwa kile ambacho alipata nafasi ya kukifanya akiwa hai duniani, kwa kusema kwamba asante kwa kututengenezea muziki ambao bado unaishi na tutazidi kukukumbuka zaidi LaShawn, rest in heaven King. Mke wa LaShawn Daniels ameendelea kuwashukuru watu wote na wadau mbalimbali wa muziki nchini Marekani kwa kuendelea kuomboleza na familia yake na kwa kuendelea kuonesha namna ambavyo wana appreciate mchango wa LaShawn Daniels kwenye muziki wa hip hop na R&B nchini Marekani. Naitwa Renatus Kiluvia. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Showtime Updates kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, kwa sababu story pamoja na interviews zitakuwa zina drop hapa ndani kila baada ya muda mfupi. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kutoa nafasi ya kupokea notification kwenye kila video ambayo tutakuwa tunaipandisha kwenye channel hii ya Showtime Updates. Au sio?
Showtime. New chapter.